Habari ndugu jamaa na marafiki wote. Basi leo tukiwa tunaendelea na mada zetu na ukurasa wangu kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Basi wewe kama mgeni, subscribe channel yangu mapema sana uweze kujiunganisha pamoja na mimi ninayewaleteeni masomo na elimu kubwa sana kupitia katika hii dunia. Basi ni dokta wenu au mwalimu wenu Sharifu Sharifu Tanzania, bingwa na mtaalamu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi uwezo wangu na nguvu zote alizonipea, basi leo nataka niwape faida au elimu au somo zuri sana. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu sehemu mbalimbali, dokta, tunahitaji utajiri, tunahitaji pesa, tunahitaji mali. Watu kulingana na maisha kuwa magumu, kila sehemu mtu analia maisha magumu, maisha magumu. Sasa leo nataka nikupe maisha yako yao mepesi kwa sababu ya kupenda pesa. Sasa katika kama kutaka pesa, lazima ujue kuna vishindo vyake, kuna uzito wake katika elimu hii. Sasa leo ninawakaribisheni wote kwa wale vijana wadogo wadogo mnaopenda sana masuala ya pesa, basi leo nawaleteeni faida yenu, na wale ambao mnapenda kujiungaunga na Freemasoni bila kujua, basi leo nataka niwape faida zenu ketekede, ili muweze kufurahia, ili mfanye njia hii kwa yule anataka pesa, basi mwenyewe ajionee na kile anachotaka basi aweze kukipata kulingana na matamanio yake, au kulingana na tamanio au dhambi yake, au mwenyewe akili yake inavyomtuma kulingana na ugumu wa maisha. Ndio unafanya watu wengi hawafanyi kazi, wanataka pesa kilaini laini, wanataka pesa kiwepesi wepesi bila kutoka jasho. Basi chukua njia hii ili wewe mwenyewe ujifanyie, ubebe dhambi mwenyewe, usiniambie mimi. Basi ubebe mwenyewe kulingana na kile nitakachokufundisha, kwa sababu ya kupata kero au malalamishi mengi nashindwa kujibu kulingana na kila mtu ananipigia ananiuliza swala hilo hilo. Basi leo nataka nikupatie faida hii ili ujifanyie wewe mwenyewe. Kama uko tayari, basi unisikilize vizuri na uweze kuweka masikio ili uweze kujipatia faida hizi nitakazozitoa hapa kwa ajili ya kukufundisha. Sifundishi kwa lengo la kubomoa, nafundisha kwa lengo la kujenga kwa wale ambao wanahitaji vitu hivyo. Basi kama uko tayari, nisikilize vizuri. Je, unataka pesa kwa njia utakayo? Ni wakati wako huu. Sasa unatakiwa kufanya wewe yafuatayo bila uoga. Kwanza inatakiwa usiwe muoga na usiwe na mashaka aina yoyote ile. Hatua ya kwanza, tafuta kitambaa cheupe. Utatandika kitambaa cheupe kama unavyoona hapo chini vizuri. Baada ya kuwa umepata kitambaa chako cheupe cheupe, basi kinataka kufanya kitambaa kiwe cheupe, kisiwe na mstari wowote ule, kanunue mita, lakini iwe mita moja. Ushanielewa? Kiwe mita moja. Utakitandika chini ya sakafu yako vizuri, na sehemu hiyo umeifanyia usafi pako vizuri. Basi katika chumba chako umekaa kwa utulivu. Basi kinachotakiwa kufanya kingine kimojawapo, mfano unapoona hapo kama chini nilipotandika, basi nyunyuzia, tafuta poda, nyunyuzia kwenye kile kitambaa kicho. Katika kitambaa hicho kisha chukua noti, utatafuta noti ya shilingi ya pesa yoyote ile, iwe ya Kenya iwe ya Tanzania. Basi ukishapata noti yako vizuri, inatakiwa kufanya noti yako ya pesa hiyo nchi yoyote ile unaweza ukaweka katika nchi yoyote ile, iweke katikati ya kitambaa chako, utaweka katika katikati ya kitambaa chako, kisha idondoshee tone moja la mafuta. Utafute mafuta moja yanaitwa shantari. Sasa mafuta hayo shantari, washa mshumaa, unatakiwa uwashe mshumaa wa rangi ya njano mbele yako ya kitambaa hapo, umeweka mbele yako mshumaa wa rangi ya njano kitambaa hicho, kisha nuia utakacho huku umefumba macho takribani dakika 7. Baada ya dakika 7 hizo kisha fumbua macho yako, utaona maajabu. Sasa kama ulikuwa ni masuala ya pesa, wewe kitu cha muhimu tafuta mafuta ya shantari. Pia mafuta hayo yana mambo mengi na yana kazi nyingi. Sasa wewe katafute mafuta ya shantari. Namba zangu za simu ni 07 45 38 28 90. Hizo ndio namba zangu za simu pia, au unaweza ukaziona hapo chini. Kama ni mgeni, endelea kusubscribe. Ukiwa na shida, wale mko mbali mkoani mnataka kutumia dawa pia unaweza ukatumiwa, we Kenya, we Uganda, we Rwanda, we Burundi, we Kongo, we Marekani, uko mbali na zile sehemu tunazoruhusiwa basi kutuma, unaweza ukatumiwa na ikakufikia bila shida yoyote. Unaweza ukatumiwa kwa DHL au ukatumiwa kwa njia ya ndege na ukapikiwa ukapata mzigo wako vizuri bila shida yoyote. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wabillahi tawfiki. Unaweza ukafika katika ofisi zangu zifuatazo. Na ofisi maeneo ya Mwanza, maeneo ya Nation, pia unaweza ukafika ukajipatia huduma yote. Pia na ofisi maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana, unaweza ukafika pale na ukajipatia huduma au swala lolote unalokusibu na ukapata msaada zaidi. Na pia nchini Kenya pale unaweza ukafika maeneo ya town au stage ya Kisii pale unaweza ukajipatia mambo mengi na vitu vizuri zaidi. Na pia kwa wale ambao walikuwa wanahitaji pia Kisumu kule, unaweza ukajipatia masuala mengi kule Kisumu maeneo ya Kenya. Pia pale unaweza ukapata, kuna wakala wangu pale, unaweza ukajipatia dawa za kila aina. Shukrani, Mwenyezi Mungu abariki.
Naam. Assalamu alaikum. Basi kama kawaida zangu na kama kawa huwa naleta masomo na pia huwa naleta elimu mbalimbali kwa uwezo ambao nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo na ndio mwenye nguvu. Basi wewe kama ndio mara ya kwanza, naomba uweze kusubscribe channel yangu hapo, maneno mekundu utayaona hapo. Basi moja kwa moja utakuwa umeungana na mimi katika mwendelezo wa madarasa yangu au elimu zangu unazozitoa hapa YouTube. Nafanya kazi ya kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nafanya kazi ya kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyeweza kunitunuku na kunijalia, na huwa niko wazi mimi. Sifichi kitu, naweka wazi kwa masuala mbalimbali. Maana unapofanya kitu unaweka wazi, unapofanya kazi unakuwa mkweli kwa kile unachokifanya. Usitumie uongo kwa manufaa ya faida fulani au pesa. Kama Mwenyezi Mungu ameweza kukupa pumzi na akakupa afya na akakupa uwezo, pesa unapata vizuri bila shida yoyote. Sio unapata pesa mtu anakaa na laumu, au unapata pesa mtu anakaa anafanya hivi, sio vizuri, sio vizuri, vizuri. Kitu cha msingi nisikilize leo, faida nayo ileta hapa, faida kubwa. Wewe utakuwa unajiuliza maswali, dokta, una pesa tofauti tofauti. Nafanya kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu ananijalia ninachokifanya, ndio maana unaona nakuja na vitu tofauti. Na huwa nakuonyesha live live. Sipigi picha, ninakuletea vitu, unaona ni vitu gani nafanya na nakutana na watu gani katika nchi tofauti tofauti. Napata vitu vya namna hii. Ndio maana unaweza ukaona vitu vya namna hii, ujue watu wanatoka sehemu za mbalimbali kwa kunipenda. Mwenyezi Mungu akikutangulia ukakutana na mimi, utapata faida nyingi, utapata vitu vingi vya kweli na nitakusaidia na utanemeka vizuri bila shida kwa uwezo niliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii ndugu yangu ninakupa faida ya hii karatasi. Maneno haya, maneno makubwa sana. Usiniulize ni maneno gani. Mimi nakufundisha ukayafanyie imani, uyaamini na uwafanyie kazi, alafu niletee majibu. Kama una shida ya pesa, una shida ya jambo lolote, unataka ndoto, unataka kuona maono, unataka kujua maisha yako, unataka kujua nyota yako, unataka kujua mambo yako yataenda vipi, namna gani ufanye upate pesa, unaweza ukajaliwa kwa maneno haya. Kitu cha kwanza, uwe na imani. Kitu cha kwanza, utafute sehemu iliyotulia, utulivu vizuri, iwe nyakati za usiku usiku, unafanya mambo haya, halafu utaona matokeo, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi. Huyu ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, ambaye amejaliwa na Mwenyezi Mungu uwezo mkubwa sana, na mimi nakupa uwezo wangu niliojaliwa nao. Unaandika neno la namna hii. Hiyo usione ni X, imeandikwa nyuzi, unasema nyuzi, alafu unasema lazi. Nyuzi lazi min sari sasi. Soma taratibu mara 7. Umekaa umetulia. Nyosha mikono yako, soma maneno hayo. Umetulia. Kuna hali unaweza ukaisikia tofauti mle. Pia unaweza ikaita jini hii. Unataka jini, unaisoma kwa idadi yoyote mwenyewe unavyotaka, usome mara 7 ukae utulie. Unataka kazi, unataka mchumba, unataka mapenzi kwenye biashara yako, unataka maelewano, soma maneno haya. Soma nyuzi rasi min sari sasi. Taratibu tu, sio sauti kubwa kama unaimba kwaya au sauti kubwa kama unasoma dua. Hii unasoma kimoyomoyo tu. Unakuwa na kalamu yako unaandika. Unaposoma huu unaandika kwamba namba 1. Kama una tasbihi yako unahesabia kwenye tasbihi. Kama una rozari yako unahesabia kwenye rozari yako. Kama una kalamu unahesabia kwenye kalamu yako maneno haya. Unasoma nyuzi rasi min sali sasi taratibu mara 7 kwa jambo lolote, kazi, shida fulani unasomea, mgonjwa unamsomea mara 7 7. Alafu ukishasoma nyakati ya usiku tulia kidogo. Tena unaweza ukarudia ukasoma. Kama una bwali zako unaweza ukafunika, kama una udi wako unaweza ukachoma pembeni, ukao msafi, ukachoma na utaona matokeo ya ajabu sana. Kama ni masuala ya pesa, una wallet yako, kuwa unaisomea hayo maneno vizuri, alafu unatia kwenye wallet yako au kwenye pochi yako, au unataka kutoka unaenda sehemu, Somea maneno haya, naondoka nenda kwenye biashara yako, somea uende, safari yako somea uende, unaenda popote somea, unaenda sokoni, unaenda wapi, soma maneno haya kwa jambo lolote. Unaenda kumtafuta mtu, unaenda kumuomba deni lako, soma maneno haya, nenda nao. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakujalia maneno haya yataleta mafanikio yale unataka. Ni nguvu kubwa sana, lakini uyasome ukiwa mwangalifu kwa imani. Ukiyasoma mzaa mzaa, usije ukaona matokeo atakao kupatia, usije ukashangaa, maana ni mambo makubwa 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 sana. Shukrani. Kwa namba zangu za simu ni 07 45 38 28 90, alama ya kujumlisha 255 745 3828 90, alama ya WhatsApp alama ya kujumlisha 255 745 3828 90. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Namba ya Kenya alama ya kujumlisha 2 5 2 5 4 7 1 7 9 7 9 8 0 0, alama ya kujumlisha 254 717 97 98 06. Hiyo ni namba ya Kenya Safaricom. Pia inapatikana WhatsApp. Unaweza ukanipata Imo, Facebook kwa jina hilo hilo, kwa tatizo lolote, kwa shida yoyote, na Mwenyezi Mungu akakujalia na ukapona. Ukihitaji dawa yoyote, uko mbali, unaweza ukasaidiwa. Ukiwa mbali pia unaweza ukashughulikiwa na mambo yakaenda vizuri. Mimi sileti matangazo, ninafanya kazi hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndio aliyonijalia kazi hii na naifanya inavyotakiwa. Sifanyi kazi yangu kwa kumasifu au kufanya kazi yangu kwa mambo mengine, lakini nafanya kazi yangu kwa uwezo alionijalia. Elimu sio siasa, tiba sio siasa, tiba sio mambo mengine. Tiba ni kutibu mtu apone, apate mafanikio, alete watu wengine. Shukrani sana kwa wanaonifuatilia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi karibuni ofisini kwangu Mwanza, maeneo ya National, unaweza kupata huduma, lakini bado sijarudi, niko Kenya. Natoa huduma kwa watu kwa uwezo wanavyonifurahia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi shukrani Mwenyezi Mungu.